Tangazo la Karua kukipa kisogo kinyang'anyiro cha urais na kuwania ugavana wa kaunti ya Kirinyaga ambapo wenyeji wanamuunga mkono Rais Kenyatta kwa muhula wa pili kumeibua mjadala iwapo Karua ameasi upinzani na kuanza usuhuba na Jubilee ili kuchaguliwa. Je, Karua anaungama kauli ya Wakirinyaga na kufuata mkondo wa Jubilee ambao unashabikiwa na anaotaka kuwakilisha na kumuunga Rais Kenyatta?
I think we have to have a culture of respecting the secrecy of the ballot. Choices are individual, and everybody has a right to choice.
Kujitosa kwa Karua kwenye kinyang'anyiro hicho kama mgombea wa Kenya kunamweka katika mashindano makali na chama cha Jubilee ambapo pia aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ameelekeza macho yake. Je, uamuzi wake unasaliti rekodi yake kama kiongozi wa chama cha upinzani?
When Uhuru Kenyatta supported Mwai Kibaki in 2007 in Kano without necessarily joining PNU, it's a matter of choice. If Narc Kenya had a presidential candidate, then it would be a contradiction.
Karua ambaye alipata kura 43,881 katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2013 akisema kuwa hilo halimaanishi kuwa Wakirinyaga hawana imani na uongozi wake.
For every seat, only one person can be elected. In 2013, people made their choice for president. I respect that. I'm now vying for governor. I will respect their choice as well.
Na Kenya imesambaza mizizi yake katika kaunti 30 na kwa sasa haina mgombea urais na wanachama hawana azma ya kuvunja chama chao na kujiunga na Jubilee.
We will not make a decision on backing one presidential candidate. We'll leave it to our branches to make their choice.
Karua akisema ni haki ya kila chama kuamua mkondo wake katika kila uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.